Nachukua hatua. Nataka tuchukue hatua kuanzia sasa hivi. Simama sasa. Kunja vitu vyako, weka vizuri. Chukua hatua. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Lazima nguvu ya Mungu ihusike. Na ili nguvu ya Mungu itende kazi, lazima uchukue hatua. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haitakiwa tu achukue hatua mbele, jamani tusonge mbele. Tumeambiwa tuendelee mbele. Jamani sina maji. Anapiga bahari ya Shamu inagawanyika. Joshua anaambiwa kanyaga mto Yordan, kanyaga. Wewe usisemeshe, wewe kanyaga, maana yake unachukua hatua. Maana yake nguvu za Mungu zinaambatana hatua ya mtu. Hatua yako imeshikamana na nguvu za Mungu. Hatua yako imeshikamana na hekima ya Mungu. Hatua yako imeshikamana kibali cha Mungu. Unapoanza kuchukua hatua tu, kibali hiki hapa. Ukichukua hatua tu, nguvu hii hapa. Ukichukua hatua tu, hekima ya Mungu imemwagika. Unajikuta unapenya kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nyosha mikono yako juu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba msamaha kwa jambo lolote nililokosea kwa kujua au bila kujua. Ninatubu dhambi zangu, kumaanisha kuziocha kwa jina la Yesu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima, na kupokea Yesu ndani ya moyo wangu, na kupokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Ufanyike kiongozi, ufanyike msaada, ufanyike nuru katika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo chochote kilichokufa ndani yangu au nje yangu kifufuke kwa damu ya Yesu. Sema naamuru, naamuru kila kilichokufa ndani yangu na nje yangu kipate uhai kwa damu ya Yesu, kama ilivyoandikwa, wale mashahidi wawili ambao walisimama ili watoe unabii katika siku zao, na hakuna mtu aliwaweza mpaka walipomaliza unabii wao. Walipomaliza, mnyama akapanda kutokea kuzimu, akashindana nao, akawaua. Mizoga yao wakaiacha ili wasizike njia kuu, wakiitazama siku tatu wakiwa wamekaa pale, roho ya uhai kutoka kwa Mungu ikashuka ikawaingia, wakafufuka, kisha wakapaa kwenda mbinguni. Na mimi leo ninatabiri juu ya mifupa mikavu, ninatabiri juu ya uchumi wangu, ninatabiri juu ya afya yangu, ninatabiri juu ya biashara zangu, ninatabiri kwenye kila jambo au kitu, iwe ndani yangu au nje yangu, kilichokufa kiishi tena, kiishi tena, kiishi tena. Roho ya uhai kutoka kwa Mungu iingie ndani yake, kiishi, kifufuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kuu wapi kushinda kwako, e mauti? Ya wapi mapigo yako, e mauti? Umemezwa na kushindwa kwa damu ya Yesu. Napiga nguvu ya kaburi iliyoshikilia uchumi, napiga nguvu ya kaburi iliyoshikilia afya, napiga nguvu ya kaburi iliyoshikilia ndoa, napiga nguvu ya kaburi iliyoshikilia baraka zangu ili kuziharibu. Sema naipiga nguvu ya kaburi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kaburi naipiga leo kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mauti iliyokuja kuharibu, iliyokuja kupiga uchumi wangu, biashara zangu, kazi yangu, sema leo na kushinda kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, ataniokoa na mauti, ataniokoa na mauti, ataniokoa na nguvu ya kaburi, ataniokoa, ataniponya na kila uharibifu. Leo nasimama, kila kichwa niharibu kwa damu ya Yesu. Ninatangaza hakitaweza, hakitafaulu, hakitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Hebu tangaza sasa, hebu Tangaza, fungua kinywa chako. Rekapo ya tata eria mashanduruba eria mashaka pa ya tarababa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tazama jioni ya leo, mchana wa leo, tumekuja kwako mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Viko vitu kwenye maisha yetu vimekufa, uchumi umekufa katika jina la Yesu. Vile vifaa vya kufanya tuishi vimekufa, ile akili imekufa katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume kuanzia sasa katika jina la Yesu. Rekapo ya tataba eria mashenderia makapa. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Kataa na kila hali ambayo imekuvaa, kataa kila hali iliyokushikilia maisha yako ya kiroho. Haya ni majira mapya, lazima upenye, lazima uingie kwenye majira mapya, lazima uone nuru ya Kristo. Imeandikwa, inuka uangaze, nuru yako imekuja. Ni saa ya kuinuka hii katika jina la Yesu. Kila mauti iliyokuvaa iachie miguu yako, kila mauti iliyokuvaa iachie macho yako, kila mauti iliyokuvaa iachie moyo wako. Tamaa mbaya iliyoko kwenye moyo wako kataa kwa jina la Yesu. Kila hali ya umauti iliyokuvaa katika jina la Yesu, hali ya uchovu, uchovu hata hujafanya kazi wewe umechoka, hata umefanya kazi umechoka, kataa hiyo hali ya uchovu, uchovu wa kiroho katika jina la Yesu. Hali ya mauti na amuru kuanzia sasa, imeandikwa kuwa wapi kushinda kwako ya mauti, yapi mapigo yako ya mauti katika jina la Yesu. Leo naipiga kuzimu katika jina la Yesu, napiga nguvu ya kaburi katika jina la Yesu. Ewe kaburi uliyekamata uchumi, ewe kaburi uliyekamata huduma, ewe kaburi uliyeshikilia katika jina la Yesu, mtego uliotegwa kaburini katika jina la Yesu, ukanasa nafsi, ukanasa roho, ukanasa akili, ukanasa maisha yetu katika jina la Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Leo nasimama kinyume katika ulimwengu wa roho na kila ugonjwa katika jina la Yesu ulioingia ndani yangu, kila hali ya kufisha iliyoingia kwenye moyo, iliyoingia kwenye mawazo katika jina la Yesu, ile sumu ya uovu, ile sumu ya joka, ile sumu ya joka, ile sumu ya joka iliyopenya ikaingia ndani ya kanisa katika jina la Yesu, ili kuwa vipawa, ili kuwa maombi, ili kuwa huduma, ili kuua kila kitu cha kiroho ambacho kinatakiwa kiishi kwa damu ya mwanakondoo. Rekahatayata, naenda mpaka kazini, kazi iliyoshikiliwa na kuzimu katika jina la Yesu. Ewe kuzimu, ewe kaburi, achia kazi, ewe kaburi achia, ewe kaburi achia, ewe kaburi achia, ewe kaburi achia. Maandiko yanasema mwili wake akauawa, roho yake ikahuishwa, ambao kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni. Nami nakemea kwenye ulimwengu wa roho kila aliyekufa, kila aliyekufa, kila aliyekufa ana jina la kuwa hai, lakini amekufa katika jina la Yesu. Kila aliyekufa ana jina la kuwa hai, lakini amekufa. Nasimama kinyume katika jina la Yesu na hali ya kifo na hali ya mauti, mazingira ya mauti katika jina la Yesu. Ile sanda waliomvalisha, ile sanda waliomvalisha mikononi na miguuni katika jina la Yesu, na chana sanda zote, na choma moto, na choma moto, na choma moto. Irakapayetete eriamashambaraba erahatayatarababa eriamashokopo eriamakapayetete erakapayata katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Reka hata yata, ni saa ya kufufuka, ni saa ya kufufuka, ni saa ya kufufuka. Oh, kiu ya maombi ifufuke kwa jina la Yesu, kiu ya ibada ifufuke. Kinachofanya niishi ambao kimekufa ndani yangu na kifufua leo kwa jina la Yesu. Ninafufua leo katika jina la Yesu. Naachia nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Naachia uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Rekapo yetetete eriamashapa erahatayata eriamashopo erahatayata eriamakapayetete eriamakapayatata katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Omba, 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 omba. Kataa hali ya kufa, kataa hali ya kusinzia, kataa hali ya usingizi, kataa hali ya uzembe, kataa hali ya uzito, kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Na kuachia leo, utoke leo kwa jina la Yesu. Paulo na Sila waliomba wakaachiwa gerezani. Petro watu wake walimwombea akatoka gerezani. Ni saa ya kutoka kwenye hicho kifungo, ni saa ya kufunguliwa hicho kifungo kwa jina la Yesu. Reka hata yetete periama kapa yetete. Natangaza majira mapya kwa jina la Yesu. Natangaza kila kikwazo kilichowekwa na kiondoa, kila kizuizi na kiondoa kwa jina la Yesu. Iwe ni dhambi imewekwa katika ulimwengu wa roho, na iondoa dhambi iliyowekwa kwenye mlango wa nyumba ya Injili inayobadilisha. Iwe ni dhambi imewekwa kwenye malango Naiondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa kichelezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekahata yetete peria makapa yatata, kupoteza shauku ya kuomba leo naamuru kuanzia sasa, ewe roho ya kuzimu uliowavaa watu hawa ili wasiombe, ili wasijisimamie, nakataa kuanzia sasa, navunja kifungo hicho, nateketeza kwa moto, naunguza kwa moto, na haribu kwa moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Na mwaga moto, na mwaga moto, kuteketeza, kuunguza, kuharibu, kuteketeza. Nateketeza njia panda walipofunga, nateketeza chini ya miti mikubwa walipofunga, chini ya bahari kwa jina la Yesu, kwenye milima mikubwa, kwenye njia panda, kwenye barabara kubwa, kwa jina la Yesu ninateketeza. Rahatayata eria makapa, ninafufua akili iliyokufa, nafufua mawazo yaliyokufa, nafufua moyo uliokufa, nafufua nafsi iliyokufa, nafufua roho iliyokufa, nafufua mwili uliokufa. Inuka kwa jina la Yesu. Yesu alifufua kijana kwenye lango la Naini. Yesu alifufua binti ya Yairo. Yesu alifufua Lazaro aliyekufa akazikwa kaburini ana siku 4. Yesu alifufua siku alipokufa akapiga sauti, akapaza sauti, makaburi yakafunguka. Leo nafungua makaburi. Hebu enda kufungua makaburi sasa, makaburi ya uchumi yekapa yeteta, fungua makaburi katika jina la Yesu. Leo nafungua makaburi, makaburi ya huduma nafungua kwa jina la Yesu. Yale makaburi yote ambako wamezika hadhi yangu, wamezika heshima yangu, wamezika kibali changu, wamezika akili yangu, wamezika moyo wangu. Leo nafungua makaburi. Hebu fungua makaburi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makaburi chini ya bahari, makaburi chini ya bahari, makaburi chini ya bahari, chini ya miti mikubwa, aliyezikwa kwenye mti mkubwa njia panda, aliyezikwa njia panda, aliyezikwa baharini, aliyezikwa ziwani, aliyezikwa mlimani, aliyezikwa. Leo natangaza, wewe uliyezikwa kwenye majitu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rakapayetete, fungua makaburi katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Yesu akiwa msalabani akapaza sauti. Paza sauti yako, yaweza kufungua kaburi katika jina la Yesu. Yesu sauti yake ilifungua makaburi, miili mingi ya watakatifu ikatoka makaburini. Leo ni siku biashara yako inatoka kaburini, afya yako inatoka, ndoa yako inatoka, wanao wanatoka, shule yako inatoka, masomo yako yanatoka, uchumi wako unatoka, huduma yako inatoka kwa jina la Yesu. Wamezika kwenye sayari, kaburi lako liko kwenye sayari kwa jina la Yesu. Tunasafiri kwenye sayari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapayatata. Afya iliyozikwa, mifupa iliyozikwa, una shida ya mifupa wewe, wamezika mifupa yako katika jina la Yesu. Una shida ya uti wa mgongo, wamezika uti wako wa mgongo, kataa kwa jina la Yesu. Una shida ya fedha, wamezika uchumi wako katika jina la Yesu, kataa, kataa, kataa. Rakapayetetete erahatayatatata erakapayatataba. Naachia nguvu ya ufufuo, ufufuo wa wafu, kila kilichokufa fufuka kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi lililozikwa, kitovu kilichozikwa, nywele za utosi zilizozikwa, nguo ya ndani iliyozikwa katika jina la Yesu. Oh, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Damu yako waliozika, wamezika damu yako, wamezika mate yako, wamezika ulimi wako, wamezika kinywa chako, wamezika akili yako, wametengeneza mwisho kwa jina la Yesu. Erakapayata, erakapayata, erakapayetete, erakapayatata. Na mwaga moto kuanzia sasa. Navunja kila mkataba walioweka na kuzimu, navunja kila mkataba walioweka na mauti kwa jina la Yesu. Leo mauti ikuachie, kuzimu ikuachie, kaburi ikuachie. Navunja ile mikataba, mikataba ya damu, mikataba ya vyakula, mikataba ya mahusiano, mikataba ya urafiki, mikataba ya undugu, mikataba yote walioweka kuzimu na mauti kwa jina la Yesu. Leo naivunja mikataba, nabatilisha mikataba ya damu, nabatilisha, nabatilisha. Leo navunja mikataba katika jina la Yesu. Ufunguliwe kimwanamke, mwanamke ufunguliwe kifungo hicho, mwanaume ufunguliwe, binti ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua zako zifunguliwe, maisha yako, macho yako, masikio yako, Uanze kuishi maisha mapya, maisha ya ushindi, maisha ya uhuru, maisha ya uzima, maisha ya haki. Haki ikae ndani yako, haki ikae ndani yako, haki ikae ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekapo ya tata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa mauti yao, kataa mauti yao, kataa mauti yao. Leo ni siku ya kukataa. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua ya kukataa, chukua hatua ya kupinga, chukua hatua ya kuvunja, chukua hatua ya kuharibu. Wamekuharibu nao na waharibu, waharibu kwenye vyumba vyao, waharibu kila walipokaa. Tuma uharibifu kwao kwa jina la Yesu. Rekapo yetetete peri ya mashaka pa yetete. Imeandikwa, wakupiga amepigwa, wakukamata amekamatwa. Kamata hao kwa jina la Yesu, piga hao kwa jina la Yesu. Waachie maisha yako, waachie uhuru wako, waachie kung'aa kwako, waachie heshima yako, waachie maongezeko, waachie msaada wako, waachie kwa jina la Yesu. Reka hata yetelelele peri ya mashaka pa. Waachie biashara, waachie watoto, waachie mume, waachie mke, waachie wazazi, waachie kazi, waachie biashara, waachie, waachie kuanzia sasa. Rekapo ya tatata peri ya mashaka pa yetete. Aliyeshikilia majira mapya apigwe kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshikilia majira mapya na kupiga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, lizuialo lipo hata litakapoondolewa, na kupiga uzuiaye, na kupiga uzuiaye, na kupiga unayezuia, na kupiga unayezuia, na kupiga uwe mwanamke au mwanaume, na kupiga kafara zako napiga, maagano yako napiga, mikataba yako napiga kwa jina la Yesu Kristo. Rekapo ya tatata heri ya masheke pe ya kapa, katika jina la Yesu nakataa kuwa mfu, nakataa kuwa mfu. Hebu kataa kuwa mfu sasa. Kila eneo ambalo limewekewa ufu, kataa kuwa mfu, kataa mavazi ya wafu, kataa vyakula vya wafu, kataa maisha ya wafu, kataa akili ya wafu, kataa kwa jina la Yesu. Kuzimu hakuwezi kumsifu Bwana. Oh, walio hai ndio watamsifu Bwana. Kataa kwa jina la Yesu, kataa hali ya ufu, kataa kwa jina la Yesu. Ile roho ya kifo iliyokaa ndani yangu nimekukataa kwa jina la Yesu. Lile agano la kifo lililofungamanishwa, iwe kwa njia ya chakula, iwe kwa njia ya maneno, iwe kwa njia yote, leo nakataa kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila fungamanisho la kuzimu, la kipepo, leo nakatisha hapa pera masheke pera kapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya akili, magonjwa ya uzazi, magonjwa ya kila namna yaliyokaa ndani ya mwili nayatoesha kuanzia sasa. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya laana, mapepo maskini, mapepo ya laana, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia mtu huyu, toka, achia biashara hii, toka, achia familia hii, toka, achia kwa jina la Yesu. Rekapo ya tata, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita inatenda kazi leo. Kwa damu hiyo ninajitenga na kila harufu ya mauti. Kwa damu hiyo ninajitenga, nikivunja kila agano la mauti na kuzimu kwa jina la Yesu. Sitakuwa mhanga wa vitu vya kipepo. Wale wote, iwe kwa njia ya ndoto au kwa njia ya waziwazi, iwe kusafiri, iwe kuwaendea au kuwapita, au wametega njia panda, wakanifunga na kuniingiza katika patano. Sema leo, kupitia damu ya Yesu ninavunja patano hili, ninatengua patano hili kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Niko huru, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu. Niko huru kuanzia leo. Nachukua hatua kwenye kila eneo la maisha yangu lililolala, naliamsha kwa Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nachukua hatua kwa jina la Yesu. Nachukua hatua. Walioiba hatua yangu, walioshikilia hatua yangu, waliofunga hatua yangu, nataka hatua zangu kwa jina la Yesu. Nataka hatua yangu kwa jina la Yesu. Nachukua hatua kwenye kila eneo la uchumi, kwenye kila eneo la maombi, kwenye kila eneo la kiroho. Nachukua hatua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachukua hatua kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa nawaleta kwako, wamechukua hatua. Kati ya nguvu nne zinazoweza kusababisha vitu vikafufuka, moja ni nguvu yako. Roho Mtakatifu uko hapa, ninakusihi nguvu hiyo ikaunganike na hatua yake, hatua za mtu.